Sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, na kuabudu, Ee Mungu wangu, na kuabudu, Yesu wastahili,
Naomba tuombe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, Bwana mbinguni, tunapenda kuja mbele zako Mfalme wa amani, kulitukuza jina lako na kusema asante Bwana kwa yote ambayo umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza ibada hii. Tunakushukuru Baba kwa yote umeendelea kuyafanya. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ni wakati ambapo Mungu tunasogea mbele zako Mfalme wa amani, ili kwamba Baba tuweze kulisikia neno lako la uzima ambalo ni chakula chetu cha kiroho, neno lako ambalo lilikuelewa neno lako, lakini neema ya kulipokea na kuliishi liwe sehemu ya maisha yetu. Baba, utusaidie, maana unasema tusiwe wasikiaji tu, lakini tuwe watendaji wa neno lako. Asante Bwana kwa sababu uko pamoja nasi na utaendelea kutenda kazi pamoja nasi, Mfalme wa amani. Tunapenda kusema kinyume na yule shetani ambaye hapendi wakati huu kupenda kujidhihirisha katikati ya kanisa lako na katikati ya mafundisho haya, ili kuiba akili na ufahamu wetu na kututawanya huku na huku. Baba, tunampinga kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyedhihirishwa kuvunja na kuharibu kazi zake za shetani. Tunakataa na kumpiga kwa mamlaka ya jina la Yesu, hana nafasi mahali hapa.
Ujasiri. Karibu useme nasi Mfalme wa amani, tunaamini kwamba uko pamoja nasi, maana tunaomba kwa imani kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen. Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Baba mchungaji, kiongozi na mwenyekiti wetu wa jimbo, nitoe shukrani kwa mara nyingine kwa sababu ya kuwepo hapa kwenye ibada hii ya leo, ibada ya mwisho wa mwezi huu wa Aprili. Na tunamshukuru Mungu kwamba makanisa ya pasenti hii tuko hapa Mlima Betheli Kitangiri, na kwa kweli nimekuwa na shauku kubwa ya kuwatembeleeni na kushiriki nanyi katika ibada hii ya leo. Bwana asifiwe sana. Hongereni sana kwa kazi mnazozifanya za kumtumikia Mungu katika hii pastoreti. Hata kama sijafika kwenye kila kanisa, lakini naamini ya kwamba Mungu kazi zake zinaonekana. Jipigieni makofi sana watu wa Betheli. Mungu akinipa neema mwe mchungaji, tutatembelea hata na kanisa zingine ili tujue Wakristo wanakotoka na wanavyomtumikia Mungu. Mitume walisema kufanya kazi kubwa mbili, na ambazo ya kwanza mitume walisema sisi tutadumu katika kulihubiri neno. Hilo ndio ilikuwa kazi ya kwanza. Kazi ya pili nasema tutadumu katika maombi. Kwa hiyo niko hapa kufanya kazi ngapi? Pamoja na zingine za kichungaji, kubariki watoto, tutakuwa na meza ya Bwana na kukaribisha, lakini kazi hizo mbili ndio kazi za ofisi yangu kama askofu na mahali popote, kuhubiri neno na kufanya nini? Na kufanya maombi. Kwa hiyo kama utapitwa na hayo mawili leo, utakula hasara sana. Kwa hiyo nikutie moyo. Somo letu tutakaloendelea nalo ni Timotheo ya pili sura ya kwanza, na tumesoma mistari 7 ya mwanzo, lakini mimi nitasoma mstari wa 5 tu na kuweka mkazo wa mambo machache na kukuombea. Kwa hiyo naomba utumie muda huu kusikiliza vizuri. Timotheo ya pili sura ya kwanza mstari wa 5 nitasoma pale. Lakini sambamba na hayo, somo letu mojawapo linatoka katika kitabu pia cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari 9 mwanzo. Kwa hiyo tusome andiko hili la Timotheo ya kwanza sura, Timotheo ya pili sura ya kwanza mstari wa 5 unasema hivi: mkiikumbuka imani uliyo nayo ndarudia, nikiikumbuka imani uliyo nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois na katika mama yako Yunike, nami na sadiki wewe nawe unayo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikuombe mtumishi wa Mungu ukaze macho pale. Wazo ninalotaka kulizungumzia hapa inaitwa nayeandika imani thabiti ya Yesu Kristo. Nataka nizungumze juu ya imani thabiti ya Yesu Kristo. Moja ya wito ambao nimekuwa nausisitiza kwenye kanisa hili na nimekuwa pia nikiwahimiza wachungaji tunapowawekea mikono na wale tulio kazini kwa sasa hivi, kama kuna jambo ambalo tutakapokabidhi kanisa, tukabidhi kanisa ambalo limebadilishwa maisha na Yesu. Sema amina.
Tukabidhi kanisa lililobadilishwa maisha na nani? Marehemu Askofu Jeremia Mahalo Kisula wakati wake alitaka kukabidhi kanisa lisilotegemezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenisikia lakini? Umenisikia vizuri? Alisema anataka akabidhi kanisa hili la watu wasiotegemezi, kwa sababu wakati anakabidhiwa kanisa hili kutoka kwenye mikono ya wamishonari, wakati ambapo misaada ya kulisaidia kanisa ilikuwa ni mingi, na akaamua kwenda huko Marekani ili atafute misaada ya kusaidia kanisa. Waraka ambao ulitumwa kwenye kanisa hili mwaka 2019 mwanzoni tu mimi nikiwa askofu, askofu mkuu wa wakati huo aliyeko Musa Masanja Magwesela, wakati anamalizia masomo yake awamu hii ya mwisho huko Marekani mwaka 2019, katika maktaba ya AIM alikuta barua ya Askofu Mahalo Jeremia Mahalo Kisula marehemu akiwaandikia wa AIC viongozi kwa Wakristo wakubwa kwa wadogo, akisema wa AIC, naomba tujitegemeeni. Bwana asifiwe sana. Yule mzee miaka 40 iliyopita tulifanya maadhimisho yake hapo Mwanza, nadhani miaka mmoja au miwili iliyopita, kukumbuka huduma yake kwenye kanisa hili. Kauli mbiu yake ya kanisa, tufanye namna gani? Tujitegemee. Nipende kushuhudia kwenye mkutano huu, hata kama yeye leo angefufuka, angeshuhudia hii kanisa inavyofanya kazi kubwa. Amina. Hata hapa tulipo tu tujipigieni makofi tena. Na huko makao makuu najua kinachoendelea, lakini tembea AIC nzima utaona waumini wa AIC walivyoichukua hiyo kauli mbiu kwa uzito sana. Wanafanya kazi ya kulitegemeza kanisa kwa vipawa na mali ambazo amewapa nani? Amewapa Mungu. Mimi na wenzangu ambao tuko leo hapa, sisi tunataka mtihani mkubwa tulio nao ni kukabidhi kanisa la watu ambao wana imani thabiti ya Yesu Kristo. Nazungumza hivyo, wachungaji mko hapa, wainjilisti mko hapa, mnanielewa ninachoongea. Mtume Paulo hapa anamsifia mtu mmoja anaitwa Timotheo. Anasema hivi katika sifa zake, Timotheo ya pili sura ya kwanza mstari wa 5, nikiikumbuka imani ulionayo. Imani ya namna gani? Isiyo na nini? Mbona sasa mnaanza kupata njaa? Mnatoa ushirikiano. Isiyo namna gani? Isiyo na unafiki. Hebu mgeukie mwenzako hapo ulipo, muulize mwenzangu, vipi imani yako haina unafiki? Amesemaje? Imani yake vipi? Baba mchungaji, imani thabiti ya Yesu Kristo, jambo la kwanza, haina nini? Haina unafiki. Ninaomba Mungu alisaidie kanisa hili, na leo usikie ujumbe huu kwamba Mungu anahitaji watu ambao wanakaa kwenye kanisa hili hawana nini? Hawana unafiki. Bwana asifiwe sana. Na tukifika hapo, baba mchungaji, siku tunakabidhi kazi, tutamshukuru Mungu. Imani haina nini? Haina unafiki. Imani hii ina mambo yafuatayo ambayo haina unafiki. Cha kwanza ni imani ambayo waumini wake wamefundishwa neno la Mungu linalowaongoza au linalowatengenezea msingi wa imani iletayo wokovu. Bwana asifiwe sana. Yaani umeketi hapa kanisani unaelewa ya kwamba niko hapa kwa sababu siku moja nilikutana na Yesu nikampokea maishani mwangu nikawa mtoto wa nani? Mtoto wa Mungu.
Wote waliompokea amewapa uwezo wa kufanyika namna gani? Mtoto wa Mungu. Yaani kama imani haina utavi, maanake watu wake wanajua uhakika ya kwamba wameokoka na wanaenda wapi? Mbinguni. Muulize tena, Yesu akija leo utaenda mbinguni? Hilo ni swali gumu. Wako watu kanisani wameketi hapa hawana uhakika kama Yesu akija leo ataenda mbinguni, kwa sababu hawana uhakika na wokovu wao. Sisi tukifundisha katika neno la wokovu tuna kanuni nne zifuatazo, naomba ziandike. Kanuni ya kwanza, mtu ambaye ana uhakika na wokovu wake anafanana, kwa sababu tumetoka kwenye msalaba sasa hivi, na ushuhuda wa yule mwizi wa pili pale msalabani kwenye Luka sura ya 23 anzia mstari wa 39 mpaka mstari wa 42. Wezi wale wawili wote wamesulubiwa pale msalabani. Siku ile Yesu ambapo analipa deni la dhambi za wanadamu, amechukua maumivu hayo, Luka 23 mstari wa 39. Na ndipo anasulubiwa na wanyang'anyi wengine watatu, wawili pale, yeye akiwa watatu, mmoja mkono wa kuume, mwingine wa kushoto. Unajua yule wa kwanza alisemaje? Kama ni wewe mwana wa Mungu, naomba basi ujiokoe wewe na sisi. Yaani yeye anakufa pale, yani anamtukana tu Bwana Yesu, anaona ni kama naye ni mhalifu tu kama sisi. Yule wa pili anasema, mwenzangu, wewe humwogopi hata Mungu. Haleluya! Maana yake yule wa pili anasema kwamba Yesu ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu ni nani? Je, ulishafika mahali ukakubali hivi? Ulishafika mahali ukakubali kwamba Yesu ni Mungu? Biblia ina maandiko yafuatayo kumthibitisha Yesu. Kwanza, Injili hiyo ya Yohana sura ya kwanza, ukianzia tu mstari wa kwanza, inamtaja hapo mwanzo alikuwepo nani? Hapo mwanzo alikuwepo nani? Yohana 1 mstari wa kwanza, alikuwepo neno, naye neno alikuwa wapi? Alikuwa kwa Mungu. Pasipo yeye hakukufanyika chochote. Yesu yeye ni Logos, ni neno la nani? La Mungu, na ni Mungu. Ukitaka sasa kuthibitisha, nina msomaji pale, waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 20. Hebu sikie, sina mtu mwenye mic, nadhani jimbo na mic. Waraka wa kwanza wa Yohana, tunaweza kusoma maandiko mengi, lakini mstari wa 5 sura ya kwanza, sura ya 5 mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20, hapo tutaondoka pale. Wa 20 unasemaje?
Neno linasema, nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndio.
Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa nini?
Wa milele.
Yaani kufikia hapo kutambua Yesu na uungu wake sio jambo jepesi. Roho Mtakatifu naomba kujalie hivyo. Bwana asifiwe sana. Na kama ukitambua kwamba Yesu ni Mungu, maisha yako yatabadilika.
Amina.
Baba mchungaji, watu tunamwimba Yesu hapa kanisani, lakini maisha yetu yanatisha. Ushuhuda wa Injili unakataa. Hatua ya kwanza ya Injili ni ya kumtambua huyu Yesu niliyemwamini ni nani hasa. Yesu anashuhudiwa na maandiko matakatifu, huyu ndiye Mungu na uzima wa nini? Wa milele. Katika nafsi tatu za Mungu anasimama hivyo. Lakini kitu kingine cha pili kilichofanywa na yule mwizi pale msalabani kwenye Luka sura ya 23 mstari wa 41, yule alisema neno moja tu. Wokovu unamuongoza mtu kujitambua kuwa yeye ni mwenye dhambi. Anasema huyu hakufanya lolote lililo baya, lakini sisi ni wenye dhambi. Unaweza ukasoma ile Timotheo ya kwanza, mtumishi wa Mungu, kwa sababu na maandiko, Sura ya kwanza mstari wa 15. Umsikie Mtume Paulo. Timotheo ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 15. Umsikie Mtume Paulo anasema nini alipokutana na Yesu.
Neno la Mungu linasema, Ni neno la kuaminiwa, tena lastahili kukubalika kabisa.
Linasemaje? Ndiyo, Bwana asifiwe sana. Naomba ikague roho yako pale ulipo. Ni ajabu na ni huzuni, tunasali kwenye ibada kama hii, alafu wengine kwenye mikoba. Hebu sema kwenye mikoba, sio tu vioo, wameweka hii. Naomba Roho Mtakatifu akukague. Umebeba nini? Anza sasa kwenye mikoba, turudi kwenye mioyo. Mioyo umeweka nini? Hata Roho Mtakatifu ukimuuliza usiku wa leo ulitokea wapi? Na uko hapa kanisani. Yesu mbele zako zote ni kitu ambacho kiko wazi. Hata wakati anakula chakula cha mwisho pamoja na wanafunzi wake, tuna meza takatifu leo hapa, tutasoma hilo andiko. Yuda yule msaliti alikuwepo pale. Mwezi wa tatu, karibu wiki mbili mfululizo, tarehe 8 tarehe 15, nilikuwa nahubiri pale Makongoro juu ya mitume. Mimi nilipewa kumhubiri Yuda Iskariote pamoja na Petro, lakini mioyo isiyosikia Injili itakufa kifo kibaya kama cha Yuda kisichokuwa na toba. Naomba moyo wako Roho Mtakatifu auguse leo, sema amina.
Amina.
Ufike mahali Roho Mtakatifu anakujua ulivyo na anataka uje mbele zake useme kama yule mwizi alivyosema, E Yesu unikumbuke.
Amina.
Leo hivi Yesu anasema utakuwa pamoja nami peponi. Tukingoja ile sala ya siku ya kuzikwa umweke mahali pale peponi, haitakuwa. Saa ya kuwekwa peponi sasa hivi ukiwa unapumua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambaye umefika mahali umemtambua Yesu ni nani na umekuja mbele zako unasema huyu tu ndiye anaweza kubeba dhambi zangu zinazoonekana na mchungaji au na jirani au na mume wangu, chochote ambacho wewe unaweza mtu mwingine ajui, lakini Yesu anauona moyo wako. Aliona moyo wa Yuda akamwambia ni mimi Bwana, akamwambia ndiyo wewe unayechonga pamoja nami katika ile kombe. Moyo ule wenye dhambi Yesu anautambua, anahitaji uje mbele zake kwa toba.
Amina.
Wasaidie Wakristo kujua wokovu waliouamini. Kama hivyo imani zenye unafiki hazitaurithi ufalme wa Mungu. Na kuombea mchana huu wa leo, Bwana asaidie nafsi yako uamue kuwa Mkristo usiyekuwa na unafiki kama Timotheo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jambo la pili ambalo amesaidia hawa watu kulifanya ni hili linalofuata. Imani isiyo na unafiki ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Yunike, nami na sadiki wewe nawe unayo. Sio tu kuamini. Baada ya kuamini, kanisa linatakiwa likuze waumini, liwalee katika imani. Sisi kwa AIC tunatumia kitu kinaitwa katekisimu, na bila shaka kama uko umebatizwa siku moja ulifundishwa katekisimu, si ndio? Si ndio? Unaielewa katekisimu? Unaielewa? Au itakuwa ni kama Wakristo wale wa Bulema miaka ile anakabidhiwa ziwa Uhuru wa Yesu, anakabidhiwa watu 200 kanisa la mwanzo pale, mishonari. Lakini alipokabidhiwa hivyo hilo kanisa la wale walioanzisha pale mwanzoni, baadaye akaondoka. Siku ya Jumapili kama hii anamaliza ibada, watu wakaenda nyumbani kama tutakavyoaga makutano leo. Alafu jioni sio kanaambiwa wale waumini baadhi yao wako hapo chini ya ziwe inaitwa Nyang'anga, wana makimbu ya pombe, wanakunywa yale ya zamani kwenye makapu yale. Hakuamini. Mzungu alivaa maski akateremka chini kule ziwani akawakuta.
Jioni jioni, maski manake ni manguo kama wanaovaa maninja yale, yani huonekani vizuri. Sasa akaona waumini wale wanakunywa pombe pale, alafu wanaimba nyimbo za kwenye ibada za Kisukuma za zamani zinaitwa akongongolaga sebariwe, yani anapea mtu mwingine. Mishonari alikosa uvumilivu akatoa yale manguo. Sasa sura yake ikaonekana, mishonari huyo. Wakatupa makimbu yao ya pombe wakakimbia. Jumapili sio mwanzo wa katekisimu ya AIC ambayo wewe unaisoma na umeisoma ukabatizwa, akasema waliokuja kanisani kwa amri ya mtemi out, waliokuja kanisani kwa kumwamini Yesu tutabaki. Wengi walitoka kwenye ibada, waliomwamini Yesu walibaki. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na leo kanisa hili na sisi tupo, mpigie Bwana Yesu makofi.
Amina.
Akasema kumbe tunabatiza watu wasioelewa maana ya ubatizo. Sasa agizo ni moja, tutafundisha kwanza ndio tuwabatize. Sinodi ya 2021 ilitaka kusema jamani, tunatii maandiko, tuwe tunawabatiza ndio tunafundisha. Hawakuijua katekisimu ya Siwoka. Hawataki, hatutaki kanisa hili kubatiza watu alafu kesho wanaharifu imani yao, yaani wanatuaibisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuna jukumu la kulea maisha haya ili yamfanane Bwana Yesu, yakuwe, yakomae, watu wajue dhambi ni nini, waweze kuihofu dhambi, waendelee kukua katika imani, wasome maandiko matakatifu, wawe na uwezo wa kuomba, wakomae kiimani. Na leo Jumamosi iliyopita tulikuwa na somo la kwenye jumuiya juu ya kazi ya kanisa mojawapo ni kumpinga shetani. Sasa hapa kuna watu hata hawana uwezo. Shetani akitokea alafu namuuliza vipi, alinipitia tu namna gani? Huna uwezo wa kupinga, hajakomaa. Tukomaze kanisa wawe na uwezo wa kumpinga nani? Shetani.
Shetani.
Tulisishe imani yetu. Hebu rudi pale kwenye Kumbukumbu la Torati. Naweka mkato sasa, baadaye niombee watu. Kumbukumbu la Torati sura ya 6, hebu soma mstari miwili tu.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa kwanza na pili. Hebu sikilize.
Anasema na hii ndiyo sheria na amri na hukumu
Isikilize, Mungu anaambia Israeli
alizoziamuru Bwana Mungu wenu mfundishwe, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia kuimiliki.
ndio, naam,
Mpate kumcha Bwana Mungu wako, ushike amri zake zote na sheria zake zote ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe.
ndio, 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 Asante sana. Ndio.
Mstari wa pili huo
Anachosema nini? Lazima neno la Mungu tulirithishe kutoka kizazi kimoja baada ya kizazi kingine, lakini turithishe imani iliyo thabiti katika jina la nani?
la Yesu.
La Yesu. Tulirithishe mapokeo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unakiona kizazi kilichoko hapa au watoto walioko hapa, baba na mama uliyemo kanisani hapa wanakutegemea. Sisi wachungaji na wainjilisti tuko hapa wanatutegemea. Hiki kizazi kinatakiwa kirithishwe neno la Mungu, lakini tunarithisha neno la namna gani? La kumwambia Mungu huwasaidia wanaojisaidia. Ndio tunachofanya. Kwa sababu wewe ambaye unasema unamwamini Mungu, lakini kesho umeenda kwenye mfumo wa dunia hii, umeenda kutafuta baraka kwenye mfumo wa dunia hii. Na Mungu alisema kwenye maandiko matakatifu, hayo sisi hakutupa kibali.
Ndio.
Tulihisishe neno la Mungu kwenye kizazi chetu. Akina mama waliwahi kuja na tamko la kusema mwanamke, wanawake watu wako kimya, mwanamke rithisha imani yako kwa kizazi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Walisema turithishe imani yetu kwa watoto wetu, watoto wa watoto wako na wengine. Hapa Tunamuona Timotheo akipokea imani ambayo kwanza ilikuwa kwa bibi yake, lakini bibi yake hiyo alipasisha kwa mtoto wake, mtoto wake naye akapasisha kwa huyo kijana wake, mjukuu wa huyu mama anaitwa Lois, naye amechukua imani. Mtume Paulo anashuhudia imani hii ulionayo haina nini? Haina maana imelelewa vizuri.
Unafiki.
Uhuru wa Yesu Nani anayokulea kiimani sasa hivi?
Wa milele.
Unalelewaje kiimani? Hii dunia sasa hivi ni dunia hatarishi sana kwenye masuala ya imani. Naliombea kanisa langu tulikuze likae katika imani thabiti ya nani?
Ya Yesu.
Isiyo na unafiki, ya Yesu Kristo. Sasa baba mchungaji, mimi nataka tuombee watu. Kitu ambacho naweza kujiuliza cha kwanza ni hiki. Kule ninakotoka kwenye kanisa langu, waumini wa hali walipo, imani yao haina unafiki. Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Hata kama ulikuwa unaamka sasa, nataka nikuombee. Hebu ijikague, imani yako haina unafiki. Baba mchungaji, kama kuna maumivu tunaweza kupata sisi wachungaji, ni kulea kizazi cha waumini wasiobadilika. Ni huzuni sana na ni mzigo mkubwa. Na mimi baba mchungaji, nadhani wewe unafahamu, kwenye ofisi yangu pale nimekuwa tangu mwaka umeanza, namwambia Mungu nafanya maombi magumu. Nafanya maombi magumu kwa sababu kama tuko kwenye ibada kama hii na tuna waumini ambao hawawezi kuliheshimu neno la Mungu, nitasema kama alivyosema Joshua mbele ya Akani, kama ulivyotufedhehesha wewe, Mungu naye akufedheheshe vile vile. Yaani haiwezekani wewe ukaojua wazi ya kwamba mimi siko sawa, lakini leo utashika kikombe kutugawia sisi tunywe kikombe cha Bwana. Kwa masikitiko makubwa, wakati mmoja nilifanya ziara huko kwenye wilaya moja za Meatu, sitaki kuitaja, lakini natembea, unajua unatembea na mtio mafuta wa Bwana, na sisi tunaombea huduma zetu, alafu wao wako pale unakuwa kama Yuda. Tunatembea na ndiye anaandika, na ni kiongozi wa kanisa wa eneo hilo, ndiye anachukua taarifa zote za ziara yangu, tuko naye pamoja. Lakini ninapotoka tu kwenye ziara hivi, ninapigiwa simu, yule kiongozi wa kanisa aliyekuwa pamoja nasi kwenye ziara ile, usiku tu tumeondoka, amekamatwa ugoni mzima mzima. Nataka nikueleze, unapoingia kwenye hii huduma ya Bwana usiwe kama Yuda. Bwana kama unamfedhehesha kwenye madhabahu hii, yeye atakufedhehesha vile vile. Uwe na uhakika huo, Mungu atakufedhehesha vile vile, kwa sababu hata watoto wa kuhani Eli hawakujali madhabahu ya Bwana. Ni watoto wa kuhani, lakini changamoto zao zilikuwa kubwa mbili. Kwanza, hawajali sadaka zinazoletwa hapo. Unajua tu bado tuna watu ambao hata sio tu ni viongozi wa kanisa, hata waumini kabisa wanaiba sadaka kwenye kapu la Bwana, na tumeshaziona. Ndio maana tunaambia ili kanisa likiisha, mwinjilisti Averini, weka CCTV kamera. Wamekamatwa watu wanaiba sasa, kama watoto hawakujali sadaka za Bwana. Sadaka ikishaletwa kwenye madhabahu hii na kuombewa, hata wale ambao wanajifanya siku hizi hata wanachuma ulete mpaka kwenye makapu ya sadaka, washindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Hizo sadaka zitakunigia za chuma ulete, uweze kuzitoa hapa ama makapu ya maombewa. Watoto wale wakaharifu nyumba ya Bwana. Sio hivyo tu, unafiki, wakaenda zaidi ya pale, wakawa wanafanya zinaa na watu wa kwenye nyumba ya Mungu, na ni watumishi wa kuhani, watoto wa kuhani. Siku ile Eli anawaombea msamaha, Mungu aliwaambia umeshachelewa, kwa sababu hao watapata adhabu kwa sababu ya kutokutii, kutomheshimu Mungu.
Ndio.
Imani ya unafiki itagharimu maisha ya watu wengi. Ni vizuri kuja mbele za Bwana kusema, Baba, niko hapa, Mimi natubu kwa sababu neema bado ipo. Unapochovya pamoja na Bwana kwenye kombe, cha kwako ni kusema Bwana ni rehemu tu. Tutakula meza ya Bwana hapa, na siku zote tunasema lazima tujitathmini, ni kusema mimi siko sawa mbele za Baba, ni rehemu tu. Bwana Mungu Yesu Kristo yuko, mikono yake imekunjuliwa kuwapokea wakosa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Asema mwimbaji, anipokee na mimi. Naomba akupokee. Tuna maelfu ya waumini wamekaa kanisani, hawajui kama wameokoka.
Kabisa kabisa.
Hawajui. Timotheo akupe mfano bora, sema amina.
Amina.
Aliishi imani yake akiwa na uhakika, haina unafiki, na ni mtumishi asiyekuwa na unafiki. Hilo ndio swala ambalo tunaweza kujiuliza. Lakini swala la pili ambalo tunaweza kujiuliza ni hili: kule nakotoka waumini wake, je, wamesaidiwa kukua kiimani? Na tuna mikakati ipi ya kuwasaidia? Yaani maana yake hao waliomo kanisani tunawasaidia namna gani? Kwenye familia yangu, kwenye familia yako, natumiwa katika ni deni kubwa. Na naomba Mungu akusaidie, useme Baba nisaidie, nichukue jukumu langu kama baba na kama mama. Kwenye jumuiya yetu familia moja tulikuwa tunamsaidia baba kwenye familia. Huwezi kutegemea kama baba umeiteka mgongo imani, familia yako ikue pia katika imani. Inahitaji neema ya Mungu. Wanaweza kufikiria ni kazi ambayo haina maana. Wazazi tuchukueni hatamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba Mungu akusaidie mzazi ukomae ili ulee kizazi na kizazi kingine, na siku itakapofika tutakuwa na kanisa la wanaoenda mbinguni wakimtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa hiyo madhabahu imetosha, nataka tuombee watu. Hebu simama juu. Nataka tuombee watu.
Nasikia Bwana sauti yako, nikasafishwe kwa damu ya
Njia ya msalaba ni njia ya wokovu. Mateso yote tunayoyapata, Yesu aliteseka kwa ajili ya hayo, akatupatia wokovu.
Amen.
Sisi leo hivi Bwana nataka tuweke huru na mizigo yote. Yeye pale msalabani alisema imekwisha. Yote anayomwijia Bwana anafanya kitu. Mwombe Bwana, sema leo hivi ile neema iliyowafikia wengi nifikie na mimi, ambayo Mtume Paulo anasema mimi nilikuwa mwenye dhambi wa kwanza wao, lakini nilipata rehema mbele za Bwana.
Amen.
Bwana akusaidie. Bwana akusaidie. Hebu sema neno haya: Bwana Yesu, nainua mkono wangu juu, ishara kukutegemea wewe. Wewe Yesu uliyekuja kwa ajili ya wokovu wangu, kwa ajili ya dhambi zangu. Wewe ulikufa msalabani kwa ajili ya makosa ya wengi, na mimi ni mmoja wao. Nainua mkono nikitambua, Babu nisamehe, nisamehe dhambi zangu.
Yesu, Nisamehe dhambi zangu.
Babu nirehemu, naja kwako Baba, kama ulivyowasamehe wengi, na mimi nisamehe vile vile, na tena kanikumbuke katika ufalme wako.
Naja kwako, e Bwana. Kama ulivyowasamehe Na mimi nisamehe, Yesu. Tena ukanikumbuke, Baba, Katika ufalme wako.
Jina langu daima Babu liweke kwenye kitabu cha uzima.
Jina langu uliweke kwenye kitabu cha uzima.
Lakini Yesu, si hivyo tu, ulikuja kuchukua mizigo ya wengi.
Lakini Yesu, si hivyo tu. Kuchukua mizigo.
Chukua na mzigo wangu leo Baba, chukua mzigo wangu leo.
Mizigo yangu. Baba, chukua mizigo.
Wale walionifedhehesha Baba, walionifedhehesha, dhambi iliyonishinda, changamoto iliyonishinda, Yesu naomba uchukue changamoto hiyo katika jina la Yesu. Baba, najikabidhi kwako na kuomba neema yako Baba inifikie wakati huo Bwana, nikiwa nimeinua mikono juu, naomba kupokea jambo jema kutoka kwako. Asante Yesu kwa sababu unaniona na mzigo wangu nauona. Naomba sasa, e Bwana, nikukabidhi wewe, unitue mzigo huo, unirehemie Bwana, na mchana huu uwe ni mchana wangu, napokea kutoka kwako katika jina la Yesu. Shusha mkono wako, weka kwenye kifua, jiombee.
Omba, unahitaji nini kwa Bwana? Mhubiri anaweza asifahamu hitaji lako, lakini Yesu aliyesimama mbele yake anajua moyo wako. Na leo hii Bwana akufanyia wepesi. Watumishi, naomba tuingie ndani hapa na kufanya maombi. Tuongoze mchungaji kwa ombi la sauti. Naomba
Baba, katika jina la Yesu Kristo, watumwa na watumishi wako Bwana wamesimama katika madhabahu hii, wanahitaji msaada wako, wanahitaji neema yako, wanahitaji baraka zako.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, neno lako tuliheshimu mchana huu, mchana huu,
E Bwana, ukawatazame, Kristo wa mbinguni ukawahurumie, maana nafsi zao zinashuhudia ya kwamba wao peke yao hawawezi, wanahitaji nguvu yako, wanahitaji nguvu yako.
mchana huu, tua mizigo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Baba watembelee, Baba watembelee, Baba watembelee. Sema na mioyo yao, sema na mioyo yao, sema na mioyo yao, sema na mioyo yao.
Mungu akubariki. Bwana akubariki.
Hiyo nafsi Bwana, hiyo nafsi Bwana ikaweze kuinuliwa.
Tunaachia neema ya Bwana, tunaachia neema ya Bwana ndani yako.